Baba, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu mzuri, asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu ambaye tayari yuko katikati yetu kujifunua siku ya leo. Tunajua Mungu ataenda kujifunua kama mwalimu, ataenda kujifunua kama kiongozi, na ataenda kujifunua kama msaidizi, ili kile ambacho umekikusudia Bwana kikathibitike. Ninawakabidhi watoto wako tunapoenda kusoma na kujifunza neno la leo likawe halisi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini, amen. Amen. Unaweza kukaa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ametupa tena ya kuweza kujifunza neno lake. Na leo kuna vitu tutavifundisha ambavyo vitatusaidia sana wiki ijayo, kwa sababu wiki ijayo tutakuwa tuna siku tatu za maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na siku tatu za maombezi na tutabase kwenye maombezi kung'oa engo mbalimbali kwenye maisha yetu. Ila leo nitafundisha baadhi ya vitu ili unapokuja hiyo siku ya Jumatano ijayo unakuwa unajua unapambana na nini hasa na unapambanaje nacho. Na title unaweza kuandika kichwa cha somo, hawa ndio maadui tunao pambana nao. Hawa ndio maadui tunao pambana nao. So leo nitazungumza kwa kuzichambua aina tofauti tofauti ya nguvu za giza, lakini pia na namna ambavyo zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kiu yangu, pamoja na kwamba unakuja unasikia neno, unakuja, lakini ukikaa ukiona chochote kinachotokea uwe na uelewa kwamba nini ambacho kinatokea kwa huyu mtu, kwa nini nimekaa na huyu mtu anaunguruma kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiacha tu unaelewa kilichotokea hapa, ukiwa umeokoka, hata usipomwambia mtu, kuna siku mazingira yatatengenezeka tu. Ukiwa unafikiri labda hamna mtu anayejua kwamba umeokoka, utashangaa ndo unachaguliwa, wewe si tunakuonaga unaenda kanisani, muombee huyu mtu. Hapo ndo mziki unapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiwa na ufahamu wa neno la Mungu na ukiwa unajua kinachoendelea, ni rahisi sana kuweza kufunction kwa ubora na kwa ukubwa sawa sawa na Mungu anavyotaka. Fungua kitabu cha Waefeso. Fungua kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Efeso mlango wa 6, mstari ambao tunaufahamu sana. Mlango wa 6 mstari wa 12. Efeso mlango wa 6 mstari wa 12.
Waefeso 6 mstari wa 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa kitabu cha Efeso, ukitaka kujifunza sana kwa habari ya nguvu za giza na ukitaka kujifunza sana kwa habari ya mamlaka, ni kitabu kizuri sana Waefeso, kwa sababu kanisa la Efeso lilikuwa lina changamoto sana ya vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mwandishi alipokuwa akiliandikia nyaraka au barua hili kanisa, alikuwa anawafundisha namna ya kuweza kupambana na kuzishinda nguvu za giza. Sasa ukisoma kwenye huu mstari anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Kuna vitu nitataka uviangalia, asemi juu ya mkuu, anasema juu ya wakuu wa giza na juu ya majeshi ya pepo wabaya. Haisemi juu ya pepo wabaya. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hatushindani tu hivi physically, haturushiani maneno, hatusukumani, lakini vita vyetu sisi tunapambana katika ulimwengu wa roho. Lakini kwenye hiyo vita kuna maadui, na amelisti maadui watatu. Ya kwanza amesema ni falme na mamlaka, na kaziweka pamoja, falme na mamlaka. Ya pili amesema kwa habari ya wakuu wa giza. Alafu watatu amesema juu ya jeshi la pepo wabaya. Wakati nafikiri nilikuwa form 6, zama zile tulikuwa tuna, sijui kama siku hizi wanafunzi wanafanya, mkiwa mnasoma day school mnapanga chumba kimoja, tulikuwa tunakiita camp. Mnapanga chumba kimoja, mnajikusanya labda vijana wanne, kwa mnakuwa mnakaa huko, mnaenda shuleni, mnarudi kwenye kile chumba kwa ajili ya kusoma. Sasa mmoja kati ya marafiki zangu akanieleza tatizo lililoko kwao, kwamba babake anaumwa na hospitali wamepima hawaoni kitu ambacho anaumwa, na ni karibu miezi 4. Amefanya kila awezalo lakini hamna. Kwa nikasema nitakuja kuomba na baba. Kwa nikaenda nikamuuliza sababu ni nini, akaniambia hata sijui sababu. Nikaanza kumwombea. Wakati namuombea, spiriti zikapanda kwa yule baba. Na spiriti zilipopanda zikataja jina, zikasema aliyesababisha ni huyo hapa, na kwa sababu yeye alijifikiri ana nguvu akamchapa viboko. Sasa wakaongea, baadaye nikawafukuza, akawa delivered. Nikamuuliza mzee, nikatamani kujua yalimsibu nini mzee ya kumchapa huyo dada anaitwa Pili, cha kumchapa Pili viboko. Akaniambia, mtumishi, hilo tukio lilitokea, lakini lilitokea zamani miezi 6 iliyopita. Akasema Pili alikuwa dada yetu wa kazi. Pili alikuwa anajifanya anaanguka mapepo. Ukimpa tu kazi anajiangusha mapepo. Wanamuombea humu ndani masaa 3. Mimi nikaona ujinga huu. Kwa nimepewa habari mara ya kwanza, nimepewa habari mara ya pili, nikaona huyu Pili ananichezea. Kwa siku nimerudi, nimeambiwa akashushe madumu kwenye gari, Pili akaanguka, akaanza kupiga kelele. Nikachoka nje, nikakata mpera, nikamrandua, na uwezi amini mtumishi, wakati huo huo akaamka akarudi kwa noma. Kwa nikawa nimejua dawa yake, nikamwambia nyumbani akianguka tu mnaniambia. Kwa alimchapa sio bakora kama mara mbili mara tatu, afu Pili akaondoka akarudi kijijini. Mzee alikuwa haamini kabisa kwa habari ya ulimwengu wa roho na namna unavyotenda kazi. Alikuwa anajua Pili anajifanyisha, na alikuwa anafikiri Pili hana nguvu za kiroho. Pili alimlaza miezi 3 mzee kitandani. Mzee haendi kokote, asubuhi Miguu inamwaka moto, hawezi kuvaa soksi, hawezi kuvaa suruali, anavaa vikaptula tu vifupi. Miezi mingapi? Kwa nini? Kwa sababu mzee alicheza vita yake vibaya. Nikamuelezea, nikamwambia unaona wakati nakuombea ulikuwa umepoteza ufahamu. Nikamwambia lakini nikasema nikimwambia anaweza asiniamini. Nikamwambia mke wake msimulie kilichojiri. Mama akamwambia bwana, chanzo cha yote hayo ni pili. Jina la Bwana libarikiwe. Mwandishi wa Efeso anasema vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Sasa nataka leo ni describe hawa aina tatu za maadui tulionao. Bwana Yesu asifiwe. Na itakusaidia sana hata namna ambavyo unaomba. Tukianza na namba moja ambao Paulo amewasema anapozungumzia falme na mamlaka. Anapozungumzia kwa habari ya falme na mamlaka anamaanisha nini? Je, hawa ni watu au ni kitu gani? Na hizi ni spiriti za namna gani na zinafanyaje kazi? Anapozungumzia falme na mamlaka, anazungumzia roho zinazofanya kazi na zinazotawala maeneo husika. Na hayo maeneo yanakuwa na mipaka yake. Ni roho ambazo zinatawala maeneo husika. Na mara nyingi hizo roho, maeneo yanayotawala, tabia za watu wa eneo hilo zinafuatana na kile ambacho kinatawala kwenye lile eneo. Kwa hiyo tunapozungumzia falme na mamlaka, tunazungumzia nguvu za giza zinazotawala maeneo. Na kwa nini kaziita falme? Kwa sababu ya ile level na nguvu walionayo kwenye kushikilia hayo maeneo. Kila eneo lina hizi roho. Kwa maana yake kwenye huu mji wa Dodoma kuna falme ambazo zinashikilia huu mji wa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Kienda Dar es Salaam kuna falme na wamejipanga kwenye level ya utawala, na kuna nguvu ambazo zinashikilia zinakaa kwenye level ya nchi. Sasa hizi nguvu za giza sio kila mtu anatakiwa kupambana nazo. Na leo naomba unisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameingia kwenye vita zisizowahusu. Si kila vita ni vita yako. Kuna vita ambazo sio za kwako, na kuna watu waliopakwa mafuta na Mungu special kwa ajili ya hizo vita. Wewe umeokoka na miezi miwili, unakuja tu hapa Dodoma, labda umehamia kikazi, unafunga siku 60, unamshughulikia mfalme wa hapa Dodoma. Anakuhusu nini? Wakati kwenye level ya kazini kwako tu pale kuna wengi tu ambao wako kinyume na wewe na wanatumia nguvu za giza, hujawashughulikia wale. Bwana Yesu asifiwe. Ushakuona mtu kafika kapanga labda vyumba viwili kwenye hiyo nyumba, alafu kila siku anabeba udongo wa lile eneo anaenda kukomboa ile nyumba na mifungo juu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna level ambayo na kuna watu ambao na nitakuonyesha kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Siongei kutoka kwenye kichwani kwangu.
Kuna watu ambao Mungu anawapaka mafuta kwa ajili hiyo. Yaani kuna watu Mungu anawapaka mafuta tu kwa ajili ya nguvu za giza ambazo ni falme na mamlaka yaliyoko juu ya Dodoma. Na hayo mafuta yatawaprotect wakati wanapambana na hizo nguvu za giza. Na watapambana wao, lakini tutakaofaidika na sisi wengine tumo. Lakini ni special kwa ajili ya hiyo assignment. Fungua kitabu cha Yeremia. Na unajua siku hizi ni ka fashion, kwenye kila kamati ya maombi lazima wapambane na mkuu wa anga. Lakini cha ajabu cha kujiuliza, mbona kila siku tunamfunga huyo mkuu wa anga, anayemfunguliaga ni nani? Leo tunaomba hapa dia mama, tunamfunga mkuu wa anga wa dia mama, tunamaliza. Kwa sababu kumbe tumekodi leo, kesho kuna fellowship nyingine imekodi, inaanza kumfunga tena. Anafunguliwa saa ngapi na nani? Kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo Mungu anawapa assignment na neema ya watu wa kutawala hivyo vitu. Nisomee kitabu cha Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Endelea. Rudia tena, rudia tena mstari.
Ndipo kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Ee Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yeremia, Mungu kamfuata akiwa mtoto mdogo. Na inasemekana Yeremia alikuwa na miaka michache sana, si zaidi ya miaka 10. Lakini utaona kuna kitu ambacho nataka ukione kwenye huu mstari. Anasema, nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake Mungu kamuita Yeremia, na alipomuita kuna level kampa, kuna namna anataka Yeremia afanye kazi, na ukubwa wa hiyo kazi ni zaidi ya taifa moja. Naambia utakuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Manake utaenda zaidi ya nchi moja, utaenda zaidi ya mkoa mmoja, manake utaenda kwa ukubwa sana. Sasa anapompa assignment ya namna hiyo Yeremia, ili aweze kukuwa nabii wa kimataifa, ni lazima ampe ulinzi wa kimataifa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukufanya nabii wa kimataifa alafu akakupa ulinzi wa kijiji, kwa sababu kwa level hiyo ambayo tayari Mungu amempa, ana attract nguvu za giza za mataifa yote. Sasa ona, baada ya kupewa hiyo nafasi ya kuwa nabii wa kimataifa, manake atadili na wakuu wa anga, atadili na falme tofauti tofauti. Sasa Mungu akijua hiyo assignment aliyompa, ni lazima ampe kitu kingine cha kuweza kumsaidia. Nataka tukiangalia hichi. Nisomee huo mlango wa kwanza mstari wa 10.
Mlango wa kwanza mstari wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baada ya kumpa kuwa nabii wa kimataifa, Mungu anamwambia Yeremia, nimekuweka juu ya falme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ona shida. Yeremia akija kukaa area C Dodoma, Yeremia akianza kuzishughulikia falme, wewe ukimsikia anaomba juu ya falme, na wewe unaanza kuomba juu ya nini? Lakini wewe Haujapewa kama alivyopewa. Na Mungu hamwambii nitakupa, anamwambia nimekuweka juu ya falme. Manake hizi falme ukitokea kokote, falme zitakuona wewe uko juu yao. Chochote utakachozungumza kinyume na hizo falme, hizo falme zitarespond. Kwa nini? Yeremia ana hilo neno, lakini hilo neno limeshamweka sehemu kubwa sana. Na ukiangalia sio manabii wote Mungu alizungumza nao kwa habari ya kuwapa falme, no. Manake Yeremia akija sehemu yote hizo falme zinamtii na ana uwezo wa kupambana na kuharibu atmosfera pale, na falme zikatii. Na hakuna falme na mamlaka zozote zitakazoweza kumpiga au kumshinda. Lakini kuna watumishi wengine Mungu anawaita kuwa watumishi, hawahitaji hata kupambana na falme, kwa sababu hata wakiingia kwenye huo mji watafanya vitu vya kimungu na falme hazitawafanya chochote. Manake hawana level ya kuattract hizo falme. Sasa watu wengi wameingia kwenye shida kwa sababu wamefikiri maombi ya namna haya ni mfumo tu wa kuomba. Yaani unaomba tu ni aina fulani ya mfumo wa kuomba. Kumbe unapoanza kudili na hizi falme unachokoza dimension nyingine ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukaa sana hapa, nataka nikupe na huu mstari ambao utaupitia. Nataka nikae sana kwenye hilo jeshi la pepo wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma kwa wakati wako kwa habari ya Danieli mlango wa 10 mstari wa 12 mpaka 13. Utaona Danieli baada ya kuomba malaika akaja, wakuu wa Uajemi wakafanyaje? Wakamzuia. Ile vita ilikuwa vita ya Danieli, ilikuwa ni vita ya malaika na wakuu wa Uajemi. Walimzuia malaika na aliyemuokoa malaika ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakuna namna Danieli alienda kupambana. Ilikuwa ni vita ya kifalme. Nataka niingie sehemu ya pili, wakuu wa giza. Anapozungumza wakuu wa giza anamaanisha nini? Paulo alipokuwa akiliandikia kanisa la Efeso kwa habari ya wakuu wa giza, alikuwa azungumzia aina ya nguvu za giza, alikuwa anazungumzia watu wenye level. Na hao watu ambao wanaozungumzia ni watu wenye title. Na hao watu wanaitwa wakuu wa giza. Kwa sasa hivi tunawaita wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia wakuu wa giza, tunazungumzia aina ya watu ambao wamekubali kumtumikia shetani na wana vyeo katika ushirikina wanaofanya. Na kwa nini wanaitwa wakuu? Kwa sababu wana vyeo tofauti. Wenzetu wana mpaka mjumbe wa nyumba kumi, wanatoka kwenye level kiongozi wa mkoa mpaka kiongozi wa taifa. Hao wanaita wakuu wa giza, ambao mara nyingi tunawaita wachawi. Na kazi yao wao ni kutesa tu watoto wa Mungu. Lakini ufanyaji kazi wao hawa wakuu wa giza mara nyingi hufanya kazi kwa kuweka mitego. Mchawi chochote ili aweze kufanikisha anaweka mtego, na huo mtego unanasa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ili mchawi akukamate lazima kuwekee mtego, na ukinasa kwenye mtego anakushikilia. Na wao wana level zao, na hizo level zao inategemea unakuwa committed kiasi gani, inategemea unatoa sadaka kiasi gani, inategemea unafunga kiasi gani kwenye upande wa giza. The more unavyojicommit, unavyotoa sadaka, ndivyo cheo chako kinavyozidi kupanda. Kwa anapozungumzia wakuu wa giza, anazungumzia watu wenye uwezo wa nguvu za giza nyingi na kwenye title mbalimbali. Namba 3, hapa ndipo ambapo nataka tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapa inatuhusu watu wengi sana.
Namba tatu, anasema jeshi la pepo wabaya. Jeshi la pepo wabaya. Kwa nini kasema jeshi? Manake ni kundi kubwa. Na kama ni jeshi, jeshi waga lina vitengo vyake. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hapa tuna jeshi la magereza, jeshi la wananchi, tuna JWTZ, tuna jeshi JKT, jeshi la kujenga taifa, kuna jeshi la maji. Bwana Yesu asifiwe. Tuna jeshi la polisi. Sasa anasema jeshi la pepo wabaya. Manake katika hili jeshi la pepo wabaya lina vitengo vingi, na kila kitengo kina namna ambavyo inafanya kazi yake na hawaingiliani. Na ukimsoma Paulo, he was very smart. Amesema jeshi la pepo wabaya. Lakini siku hizi kuna baadhi ya dini inasema kuna pepo wa nini? Wazuri, si ndio eh? Je, kusikia wanasema kuna majini wazuri? Kuna majini wazuri na majini wabaya. Jini mzuri akikupenda anakupa paka pesa, anakupa mchumba. Ukiwa na jini mzuri sijui anakusaidia unapata mtoto. Nitakufundisha humu ndani hivi vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anazungumzia jeshi la mapepo wabaya. Huku ndani ya hili jeshi wamegawanyika, na lengo la kugawanyika ni ili kufanya kazi kwa ufasaha. Na mgawanyo wao umetofautishwa pia kwa nguvu walizonazo. Andika namba moja. Ukishaandika ile jeshi la pepo wabaya, andika namba moja afu weka mizimu. Kipengele cha kwanza cha jeshi ni nini? Sasa mizimu ni nini hasa? Wengi wanasema mizimu ni roho za mababu waliokufa. Sio kusikia hivyo eh? Swali la kujiuliza, iwaje babu afe alafu awepo? Kwa nini babu afe alafu akutokee? Wakati Biblia inasema hakuna uhusiano walio hai na wafu. Kama mzimu kweli ni babu, mbona babu amekufa? Na Biblia haituonyeshi au haiwapi kibali kwamba wakifa waendelee kuwepo hapo. Na najua hichi kimefundishwa sana makanisani kwamba mizimu ni roho za mababu waliokufa. Nisikilize. Mizimu sio roho za mababu waliokufa. Mizimu ni kitengo cha nguvu za giza zinazoficha uhalisia wao kupitia mababu na mabibi kwenye koo zetu. Ni nguvu za giza zinazojificha uhalisia wao kwa kutumia mababu au mabibi au mjomba au shangazi waliokwisha kufa tayari. Swali la kujiuliza, kwa nini wanatumia babu? Kwa nini wanatumia bibi? Si ndio eh? Kwa nini hichi kitengo cha nguvu za giza kinatumia ndugu wa ukoo wako? Mizimu ni roho ambazo huwa zinakabidhiwa kulinda ukoo.
Na kwa nature ya misingi yetu ya Kiafrika, zamani ni roho ambazo zilikuwa zinaabudiwa na zinaheshimika kama Mungu. Kwa kwenye kila ukoo walikuwa na hizi roho ambazo wanaziamini ni Mungu ambaye anawalinda. Na hizi roho zilikuwa zinakabidhiwa ukoo ili ziulinde. Kwa mfano, mimi naitwa Sunbella Kyando. Manake kuna aina ya spiriti ambayo ni mizimu inakabidhiwa ukoo wa Kyando kwamba nyinyi mtasimamia vizazi vyote vya kina Kyando. Na hii mizimu baada ya kukabidhiwa inakuwa inajua historia ya ukoo wenu. Wakiingereza wanaziita familiar spirit. Sasa hizi huwa zinajua kila kitu kwenye ukoo, na zinachotafuta na zinachokipenda huwa zinapenda kuabudiwa kama Mungu wetu wa kweli anavyoabudiwa. Ndio maana huwa zina demand, zinataka ibada. Wangapi wamekusikia watu wanaendaga kwenye matambiko? Zile ndio ibada za mizimu. Wanataka ibada na wanatoa masharti ya ibada yao inavyotakiwa kuwa. Ndio maana koo tofauti tofauti zina ibada tofauti tofauti, na kwenye kila ukoo wana watumishi. Kwenye kila ukoo wana watumishi wao ambao wanaitwa makuhani. Kama unafuatilia habari za ukoo wenu, kwenye ukoo wenu kuna watu ambao wanatambulika. Nakumbuka zamani nikiwa mdogo, nilikuwa tukienda kijijini kwetu, kuna nyumba lazima, yani mama akifika tunasema ngoja tukasalimie pale, tusiposalimia hatutalala humu ndani. Kwa hiyo yani ukitoka mjini lazima mpite kwa hao, wanajulikana kwenye kijiji. Asa jamani, tumekuja kuwasalimia, kababu kanatoka, karibuni za mjini. Yeah. Yani akishafanywa hivyo anafurahi. Mkienda nyumbani mambo yanaenda vizuri. Ole wako upite, apewe taarifa kuna mtu katoka Dar es Salaam. Sasa hao ndo makuhani wa ukoo, na hao ndo wanatoa taarifa. Wanaweza wakasema jamani, mwezi wa 12 ukoo mzima lazima ukusanyike na lazima zichinjwe ng'ombe, ng'ombe kiasi fulani, ng'ombe za rangi hii, lazima zinunuliwe pombe hizi, na tutaenda kwenye mti fulani. Na tukienda kwenye mti fulani, kila mtu aje kueleza matatizo yake. Baada ya hapo tutaondoka, tutarudi. Na kila tukirudi huko watu wote watafanikiwa. Ngapi wamekusikia hivyo vitu? Sasa hiyo ni mizimu. Ina demand ibada. Lakini haishi tu kuwa na ibada, kwa sababu ibada bila sadaka haiwi ibada. Ndio maana wanataka pia na wao sadaka. Ndio maana utasikia kuna ng'ombe, kuna mbuzi, kuna pombe. Sasa hii mizimu inakuwa imekabidhiwa ukoo mzima. Inapotokea kwenye ukoo mtu mmojawapo akatoka akaanza kuwa karibu na Mungu, kwenye ule ukoo anaonekanika ameasi katika ulimwengu wa roho. Hawa mizimu au hizi roho zinamgeuka huyo mtu na zinaanza kumfuatilia. Hujawahi kusikia watu wanasema toka nilipookoka mambo yangu ndio yakaanza kwenda vibaya. Nilikuwa nashika fedha sana, nilikuwaga na hela, lakini siku hizi hela zangu hazizidi umri wangu kwenye akaunti. Kwa nini wanafanya hivyo? Wanataka wakubadilishe ufahamu kwamba no, huko ulikoenda sio sahihi. Na hapo hapo utashangaa kuhani anainuka, anasema kuna vitu umekosea, unatakiwa urudi wapi? Nyumbani. Unatakiwa urudi Moshi. Na ukirudi wakakufanyia wanachotakiwa kufanya, Ile mizimu inafungua kile ambacho walikuwa wamekibana. Ukirudi unashangaa unaanza kufanikiwa. Kichwani kwako unaanza kujua kumbe hii mizimu ni nini? Ni mizuri. Sasa ili iweze kuheshimika na ili isiweze kuogopeka, mara nyingi inatumia sura za wazee. Kama baba yako kafariki, mama yako kafariki, au babu yako au bibi yako au shangazi yako, wanapokuja kwa njia ya ndoto hawaji wao kama wao. Wakija wao kama wao utawakimbia, utajua ni wabaya. Wakija wanakuja kama babu, wanakuja kama bibi. Kuna kipindi nilikuwa nafundisha Clouds, kaja mzee mmoja kutoka wizara moja, alisikiliza akaona inajicontradict. Yeye anaijua mizimu, lakini hiyo mizimu anayoijua yeye ni mizuri sana. Akanitafuta kwenye namba simu, akaweka hapo, akamwambia mtumishi, no, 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 unachofundisha sio cha kweli. Akaniambia mimi mzimu wa baba yangu kila ninapopandishwa cheo unakujaga kuniambia wiki moja kabla. Kila nikitaka kupandishwa cheo wiki moja kabla wanakuja wananiambia kuna hichi kwenye ndoto atatokea baba, alishafariki babake, atanieleza kwamba kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Au hata kama kuna mtu mbaya atakuja tu atanieleza. Wewe unatufundisha unatuambia mizimu ni kitu kibaya. Ubaya gani ambao mimi nimeuona? Bwana Yesu asifiwe. Shetani hatoagi kitu bure. Anakupa raha leo ukakuandalia kisu nyuma. Kwa hiyo wanapokuja kwa sura ya wazee, wanataka wewe akilini mwako ujue kwamba oh, na wakati mwingine umemisi sana labda mama na labda ni marehemu, au umepita kwenye ugumu ukafikiria kama mama angekuwepo angenisaidia usiku. Mama anatokea anakuambia don't worry, usipate shida, nitakusaidia, nitakuwa na wewe. Na unashangaa sipotokea wiki mbili una miss, unatamani mama, mbona hujatokea? The more unavyoanza kufurahia hicho kitu, unatengeneza namna ya wao kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakunaga mzimu mzuri. Kuna wakati nilikuwa nafundisha somo linaitwa tatizo la mila na desturi kwenye maisha ya Wakristo. Nikafundisha kwa habari ya Wahaya. Nilikuwa kwenye TV. Nikafundisha kwa habari ya Wahaya, nikafundisha kwa habari ya kitu wanakiita nyaruchi. Kuna Wahaya hapo? Nyosha mkono. Unafahamu kitu kinaitwa nyaruchi eh? Vibanda fulani waga wanaviweka shambani. So nikafundisha, nikawaeleza kwa nini vinakaa vile vibanda na madhara yake na nini. Kuna profesa mmoja alitukana. Akaniambia, wewe mtoto wa juzi wewe. Unajua unavyoviongelea hivyo. Sisi vimetusaidia kwenye media ni simu, ni message, ni simu, ni message, ni simu, ni message. Akaelezea ule uzuri. Lakini kwa namna ambavyo wanajifanya, wanafanya kazi kwa uzuri sana. Na unaweza ukahisi kwamba hakuna tatizo, ila wakigeuka kuanza kukutandika, wanakutandika kweli kweli. Sasa unapokuja kuokoka ukatoka, wanaona huyu katugeuka, wanaanza kuangalia, aha, huyu Godfrey tuna haki naye ipi? Kuna kitu gani ambacho kitatupa mamlaka? Sawa, kaokoka, kuna kitu gani kitatupa mamlaka ya kumtesa? Wanapitia kwenye faili lao, wanagundua wana kitovu chake, wanagundua nywele zake mamake alipeleka kule zikakaa chini ya mgomba. Sema okay, nikiwa na nywele nina wewe, nikiwa na kitovu nina wewe. Uko Washington DC, lakini kila siku unaota huko kijijini kwenu. Kuna dada mmoja alikuwa anakabwa sana, anapata shida, anapata shida, akaenda akaamua kuondoka, akajua hapa labda ni wachawi na nini, akaenda Marekani. Ananiambia nimefika tu Florida, akasema asante Yesu, ya Tanzania nime. Kafika Florida usiku, bibi yake kaja pale pale bila visa bila nini. Manake uwezo wake na uelewa wake juu ya ulimwengu wa roho ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inaweza ikaja kwa sura mbalimbali, lakini pia nitafundisha hapo chini Nitafika kwenye roho ya wanyama zaidi. Lakini pia kuna kabila ambazo kuna aina ya wanyama ndio miungu yao. Siku moja nilikuwa namwambia dada mmoja mweupe, lakini kuanzia hapa kuja chini mguu mweusi kama kiatu changu. Na kosa alilolifanya kijijini kwa usiku, alimuona nyoka anaingia. Alipomuona yule nyoka anaingia akashtuka, akachukua kuni. Alipompiga yule nyoka, bibi akamwambia, ai, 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 usimuue, usimuue. Nyoka akahangaika hangaika akaondoka. Alimpiga sio afu akamkanyaga, afu nyoka akaondoka. Akamwambia huyo waga tumuui, huyo waga anakuja, amejua upo mgeni, amekuja kukusalimia. Ungemwacha angeingia, angekaa pale kwenye ule mtungi, afu akatoka akaondoka. Karudi maumivu ya mguu, mguu kawa mweusi ti. Kuanzia kwenye goti tu kushuka chini, mguu mweusi. Namwombea, spirit anasema nataka nimuonyeshe kama mguu wake una nguvu kuliko mimi. Manake kwao hiyo ndio ilikuwa spirit ambao wanaiabudu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipengele cha kwanza huaga ni sasa mizimu siku zote huwa haimtesi mtu, andika hichi, bila kuwa na uhalali au na sababu. Mizimu huaga haimtesi mtu bila kuwa na uhalali au na sababu. Watumishi wengi huaga wanafikiri mizimu ina nguvu kuliko nguvu zingine za giza. Sio kwamba ina nguvu, ila ina sababu. Inaweza ikawa imekaa kwa mtu miaka 30 haijawahi kuguswa, na siku inaingia kwa huyo mtu, ilikabidhiwa huyo mtu, alafu unataka kumchukua huyo mtu ndani ya dakika 2, ina react. Kwa mtu yote anayesumbuliwa na mzimu wowote, hata kama unamwombea huyu mtu, hauwezi tu kuamuru kwa jina la Yesu toka. Haiwezekani. Ni lazima ufahamu kwa nini hii mizimu inamsumbua huyu mtu. Lazima ufahamu, na inakuwa na sababu. Na ukiona mtu anasumbuliwa sana na nguvu za giza, especially hiyo mizimu, maanake bado kuna uhalali ambao wanao, bado kuna vitu ambavyo wanavyo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hakuna namna wakamtesa mtu bila kuwa na sababu. Sasa ukijua sababu unafanyaje? Ukijua sababu unafanyaje? Ukijua sababu, na wakati mwingine wakiongea unaweza kujua sababu kwa namna mbili. Roho Mtakatifu anaweza kafunua kwako kupitia maono, kupitia ndoto, kupitia vision, lakini pia spirit zenyewe zinaweza zikasema, na mara nyingi zikikwambia zitakuwa zinakuonyesha namna ambavyo ni ngumu kuweza kutoa na kuondoa hiyo sababu kwenye hiyo changamoto. Sasa ukijua hiyo sababu unafanyaje? Sababu yoyote na haki yoyote na uhalali wowote, chochote ambacho kimewahi kufanyika kinaweza kuondolewa kwa damu ya Yesu. Chochote kilichofanyika katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu kazi yake ni kufuta. Kwa ukishajua sababu, unatakiwa kutumia damu ya Yesu kuweza kufuta. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kichwani mwako nataka ufahamu, wakati wowote unapomwombea mzimu, jua kabisa huyo sio babu wala sio bibi. Nakumbuka kuna wakati mimi nilikuwa namuombea shangazi yangu.
Babu yangu alikuwa rafiki yangu sana, akafariki. Siku moja shangazi yangu akawa anaumwa, nikaanza kumwombea. Wakati namwombea, ghafla sauti ya shangazi yangu ikabadilika, afu ikaanza kuongea kama babu. Afu inaniambia, yani vile vile kama babu. Afu ananiambia hivi, Sunbella, unaweza kumkemea babu yako wewe? Una adabu wewe. Mimi tuliokuwa marafiki unanikemea hivyo? Umewahi kumkemea hata babako? Kama hujaweza kumkemea babako, unaweza kumkemea mimi babu yako. Wanatumia triki. Sasa na wewe ukiwa mtakatifu sana unasema, oh babu, I'm so sorry. Lakini kinachotokea ni kwamba wameamua kutumia hiyo taswira, lakini kiuhalisia yule sio babu, ila wanatumia hiyo identity na wanajitambulishaga hivyo. Kwa saa nyingine sisi tunawafukuza hivyo hivyo, wewe babu chomoka, wewe bibi chomoka, kwa sababu tunajua ukweli ni nini. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ukitumia damu ya Yesu unaondoa ile sababu na ule uhalali waliokuwa nao. Tuingie jeshi, kipengele cha pili kwenye hilo jeshi la pepo wabaya. Na kufundisha hivi kwa sababu kuanzia hiyo Jumatano tutakuwa tuna zile siku tatu tutapita kwenye haya maeneo yote. Amen. Na wakati wa maombezi utaona vitu vyote hivi ambavyo nakufundisha. Jeshi jingine au kipengele kingine kwenye hili jeshi huwa yanaitwa majini. Hizi ni aina pia za nguvu za giza ambazo asili yake ni kwenye bahari. Sasa tofauti na hii ya kwanza ambayo nilikwambia mizimu, majini huwa sio lazima yawe na sababu ya kumfata mtu na kumtesa mtu na kumwingia mtu. Mengine huwa yanatumwa na wale wa kuagiza, mengine huwa yanampenda mtu, yanasema huyu dada tumemuoa, kwa hiyo dada hawezi kuolewa tena ndoa ya kawaida. Yanampenda mkaka, yanasema huyu mkaka ni mume wangu. Lakini asili yake mara nyingi huwa ni baharini, na yenyewe pia yana renki zake. Najua utakuwa umewahi kusikia sijui makata sijui na nini. Kila spirit yenye jina lake na assignment yake. Kwa sisi tukiwa tunakemea kwa sababu waga tunajua, tukishajua ni spirit aina gani, tunajua kwenye maisha ya mtu kuna sehemu kasha kuna vitu vimesha kufa. Sasa asili yao mara nyingi waga ni wapi? Ni baharini. Lakini pia hakuna majini wazuri wala jini mbaya. I mean, hakuna jini mzuri. Majini yote ni nguvu za giza na yote ni mabaya. Yanakupa na mkono wa kulia, yanachukua na mkono wa kushoto. Sasa mara nyingi yanaingia kwenye maisha ya watu aidha kwa kutumwa na watu washirikina, lakini sana kwa uganga wa kienyeji. Na yanaenda na symbols, yanaenda na vitu. Kwa kuna watu ukiwaona, especially yale wanaita mavidani. Unajua vidani vile? Unakuwaga na vidani sijui vya kijani, vidani vya njano. Vyote vile vina represent aina fulani ya nguvu za giza. Sasa leo sitaingia sana huko. Kwa unaenda unasema, unaenda sehemu unaambiwa unapewa pete ya nini? Ya bahati. Umewahi kusikia eh? Pete ya bahati. Yaani ukivaa wateja wanakuja wengi. Usifikiri hivyo vitu ni uongo. Anapewa pete binti ya mvuto. Ukivaa hiyo pete lazima uolewe. Siku nilikuwa namwombea kaka mmoja anafanya CRDB. Mungu kamfanikisha sana, kawa promoted haraka. Wadada wamempenda. Wadada watatu wote wamemloga.
Nikamwambia ni wewe utakuwa zezeta wewe. Wadada watatu kila mmoja kamwendea kwa mganga wake. Naomba na kaka, spirit hii inatoka, imetoka kwa sijui Latifa, imetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni baba inabidi kuombea sana vijana na kuombea pia mabinti zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huko hali ni mbaya. Kwa hiyo yenyewe sio lazima sana yawe na uhalali. Yanakuwaga na uhalali hasa mtu anapokuwa amewafata. Na kuwafata ni hivyo, kwenda kwa waganga wa kienyeji au kuwa introduce kwenye mambo tofauti tofauti. Na vinapenda sana huyo mtu awe na kitu. Watataka uwe na pete, watataka uwe na cheni. Kuna kitu tu atakupa at least uwe nacho. Na wengine wanakaga tu kwenye vitu vya kawaida, unanunua kitu from nowhere, hujui, hujakiombea, ukivaa kinakuja. Lakini mara nyingi hizi waga hazina nguvu sana. Umewahi kuona pambio la kuabudu tu likija, wanalipuka, wanakimbia. Kwa sababu kuna wengine, siku moja nilikuwa namuombea pepo mmoja akasema, usihangaike kuomba, sisi tulikuwa tunakatisha tukaona jua tukatafuta pa kupumzika. Tumetafuta pa kupumzika, huyu dada kelele chake kaja kanisani. Kwa sisi ni wapita njia. Usihangaike kuomba, tunaondoka. Sasa yani mpaka wewe unaonekanika ni kimvuli kwa pepo kweli. Bwana Yesu asifiwe. Manake angekaa angetulia, angeona hapana shida, angeita na wenzake. Kwa hizo tunaziita majini. Namba 3, roho za wanyama. Na roho za wanyama mara nyingi sana zinajifunua aina mbili: simba na nyoka. Katika ulimwengu wa roho, simba ni level, ni simbo ya authority. Lakini pia zinatumia nyoka kwa sababu nyoka ni mwerevu kuliko wanyama wote. Ukimkuta mwanamke mwenye hiyo roho ya simba, ukimkuta kwenye mahusiano, yeye ndo anayeendesha mahusiano. Au ukimkuta kaolewa, yeye ndo mume mule ndani. Yaani mume lazima afate kile anachokisema yeye. Ni mbabe. Ukimkuta kwenye maisha ya kawaida, waga wana dominate. Yaani wanaongoza, wao wana sauti, na akisema mnatamani kuingia chini ya meza. Manake katika ulimwengu wa roho wana hicho kitu na wanakuwa wanaogopeka sana. Kama ngera baba mmoja akaniambia, mtumishi, kuna jambo nataka nishare na wewe lakini kidogo aibu kidogo. Nikamwambia niambie, akaniambia huyo baba kipande kama mimi. Akaniambia mke wangu waga ananipiga. Nikamwambia haina shida, itakuwa jambo la kiroho. Nikamwambia mlete mkeo. Yaani nilijizuia kucheka kwa sababu kamke ni kadogo. Yaani kadada kadogo. Lakini kanampa kipondo misa. Na mpaka uone mwanaume anaenda kusema kwa mtumishi juu ya kupigwa, maana imemfika. Na mwanamke anasema mimi mwenyewe yaani sijuaga nini kinatokea, nikishafanya hivyo nikirudi naona kwa kweli ninachokifanya sicho, na tubu, tunaomba pamoja. Na wote they are born again, wote wameokoka. Wanaomba pamoja, wanasema imeisha, lakini mume akikosea tu kidogo anapigwa. Lakini kumbe ndani kuna spirit ya simba. Lakini pia spirit za simba zinapata nafasi sana kwa sababu nilizungumza mwanzoni kwenye koo zetu tunazotoka. Kuna koo ambazo zinaabudu wanyama. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia sisi kwetu kuna mamba. Utasikia kwetu kuna simba. Sisi kwetu kuna chui.
Na wakati wa kuomba utaona kabisa wana scream. Kuna mwingine alikuwa anaparua wakati namuombea, anaparua hizi tiles mpaka vidole vinataka kutoka damu, chui, na ana scream, anaunguruma, anataka kukurukia, akung'ate ng'ate. Lakini hizo ni roho za wanyama. Na wengi wakiwa na roho ya simba au ya nyoka, kinachotokea usiku wanaota sana ndoto za hao wanyama. Mtoto unafukuzwa na simba, unaota unakimbizwa na simba. Na ndoto za namna hiyo ukiona unakimbizwa maana yake unafuatiliwa. Ukiona umeng'atwa, you are under attack. Kwa ukiona umeng'atwa, tafuta msaada mapema wa kiroho. Kuna wengine unaweza kuona nyoka anakufuatilia, anakukimbiza, unakimbia. Na unakuta kuna mwingine anatoa ushuhuda kabisa, yani kanisani hapo. Namshukuru Mungu, nililala nikaota simba kanikimbiza, kanikimbiza, nyoka kanikimbiza, nikaja nikapaa, nikawacha. Maana kuna vitu vinakufuatilia. Yaani hiyo ni ishara kabisa kwamba something is not right somewhere. Kwa ukiota umeng'atwa, you are under attack already. Yaani lazima utafute msaada wa haraka ili Mungu aweze kukuchomoa kwenye hilo eneo. Mara nyingi ni wanatokea simba, wanatokea nyoka. Na ndio maana wakati wa maombi utasikia sauti, utasikia mtu anaombewa anafanya tss, wengine wanatoa ulimi, wengine wanafanya hivi. Simba ukiwa unamwombea utamuona anaunguruma, anatembea hivi kwa mikono, anataka kukurarua. Lakini most of this spirit huwa mara nyingi zinamtokea mtu usiku, na ndoto zinakuwa frequently. Siku moja tu ndo nilishangaa, kuna dada mmoja, katibu wangu anafahamu hapo, kuna dada mmoja alikuwa hawezi kukaa kwake, amepanga chumba kalipia miezi 6, lakini kila siku analala kwa rafiki yake, anatoka chumba hii anaenda nyumba hii, kwake halali. Yaani akiwa anakuja kwako anakuja na begi, akitoka kwako anaenda analala kwa huyu, analala kwa huyu, analala kwa huyu, labda mwezi, afu anarudi kwake siku moja. Siku namwombea, nimempiga kichwani pap, nikasikia we nani? Mimi ngedere. Sikuwahi kuona kile kitu. Nikamwambia unafanya, akaniambia kwani sisi waga tuna mti mmoja? Lakini kumbe kwao wakizaliwa waga wanavishwa kale kangozi cha ngedere. Kwa walimvishaga akiwa mtoto, wanaamini kwamba alikuwa analia sana usiku. Kwa ili asiweze kulia usiku wakafanyaje? Wakamvisha. Kwenye kangozi sijui wakasema wameweka na tumavi twa tembo sijui na nini, wakamvisha. Lile spirit la likaja. Hakai nyumbani kwake. Ukimwona binti kama huyu unaweza ukamlaumu. Sasa imagine wewe kijana unaoa binti kama huyu. Na sharti ukioa au ukiolewa unakaa nyumbani kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana hivi vitu vinapotokea, huu ni uelewa ambao lazima tuanze kujifunza na kuwa tunaviona hivyo vitu. Ukiona mtu anakuambia mimi napenda sana kula udongo, sawa, labda ulipokuwa mjamzito unahitaji hayo madini kwenye udongo na umejifungua, lakini kila siku bado unakula udongo. Kuna spirit iko hapo ndani. Ukimwombea mtoto utakuta spirit ya nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna roho za wanyama ambazo huwa zinakaa ndani ya watu. Na kitu cha mwisho anachokiongelea, muda umekimbia sana, huwa naziita roho ambazo huwa zinabeba tabia. Hizi ni spiriti ambazo zinabeba tabia. Zinapomwingia huyo mtu, hiyo tabia inakuwa ndani ya huyo mtu. Kwa tabia ambayo imeletwa na mazingira, mtu anaweza akabadilika kwa kushauriwa, counseling. Lakini tabia ambayo ina roho nyuma, Hiyo tabia huwa haiondoki. Kwa mfano, ushoga 99% ni spirit. Huyu mtu hata kama na wazazi wamchape vipi, hawezi kuacha. Hata ende atubu vipi, hawezi kuacha mpaka hiyo spirit imeondolewa. Na unaweza kukuta inamtesa kabisa na ana hamu ya kuacha kabisa, lakini haiwezekaniki. Kwa hiyo kuna tabia ambazo zinamshikilia mtu hasa na hawezi kuchomoka. Mara nyingi nyuma yake zinakuwa na spirit. Na siku hiyo spirit ikiondoka, hiyo tabia inaondoka. Unaweza kukuta mtu ni muongo muongo. Yaani huyo mtu ni muongo, anaenda kutubu kwa sababu ya uongo na anamdanganya Mungu. Katikati ya toba anasema vingine kabisa. Yaani hata kitu ambacho kwake yeye asingesema uongo, lakini ataongeza tu cha kwake. Unaweza kukuta mtu mwingine ni mwizi, atadokoa tu. Yaani hata iwaje atadokoa. Anaweza kama kazi moja kwenda kazi nyingine, lakini shida yake ni hiyo. Mkimpa apeleke sadaka mbele, anamsi roho, Mungu nikave. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vyote hivi vipo katika ulimwengu wa roho, ni sehemu ya jeshi. Sisi asilimia kubwa hatupambani na falme, asilimia kubwa hatupambani na wakuu wa giza, asilimia kubwa tunapambana na jeshi la mapepo baya. Mara nyingi hao ndio tunaopambana nao. Sasa uzuri, hatuishi tu kukufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua nikikufundisha nikakuonesha afu ukaona hilo tatizo lipo afu nikakuacha inakuwa ina maana. Ndio maana tunakufundisha ujue, alafu kisha jua tudili namna ya kuweza kuwafanyaje, kuwaondoa. Na siwafichi, inawezekana 90% ya matatizo ya watu waga kuna spirit nyuma. 90%. Na mimi naongea through experience. Maisha yangu unajua mimi nikikaa ofisini kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10. Ni hizo tu. Siku moja mtu kaja kutoka Tanga. Nashangaa huyu mtu kaja ana mfuko na ndani ya mfuko kuna maji, kuna kilailoni, kile kimfuko kilaini kina maji, alafu kina chura. Katoka naye Tanga. Kaniambia, mtumishi, niliendaga nikapewa uchura, uchura na miaka 6. Mume wangu hajui, yuko ndani ya nyumba. Nimesikia mafundisho na nimeamua kuachana na hivi vitu, kwa hiyo nimekuletea huyu chura, mimi narudi Tanga. Akasema nakaa nyumbani kuna chura ndani wa ushirikina na baba yumo ndani na baba hajui. Lazima hiyo nyumba itakuwa ilikuwa inapitia changamoto za hali ya juu sana. Kaniachia chura, kamtuma kijana nikamwambia fukua mzime, mzike hivyo hivyo mzima mzima, atakufa huko huko chini. Chimba shimo, tupia, fukia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tudili na haya madude yote. Nataka nikupe tangazo, assignment. Jumatano, Alhamisi, Ijumaa. Ndugu yako yote aliyoko mkoani anayesumbuliwa na ndugu za giza, mwambie kuna solution inapatikanika Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza watumia nauli, watumie. Kwa sababu Jumatano sifundishi, Alhamisi sifundishi, Ijumaa sifundishi. Zote tumezidedicate kwa ajili ya maombezi ya kuwatoa watu kwenye hayo maeneo.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nikikufundisha kama hivi, unarudi ukikaa mwenyewe unaanza kuangalia kwenye ukoo wenu. Ndio maana ya kufundisha. Unaanza kuevaluate kwenye ukoo wetu kuna nini. Mimi nilipookokaga nikajifunza, tulimuita mama yetu kikao. Mimi na mdogo wangu ndo tuliokoka mwanzoni. Tukamweka mama hapo, namuuliza, "Hey mama, hebu niambie, kitovu changu ulipelekaga wapi?" Mama anajielezea, nywele zilikuwaje kwetu tukizaliwa, mila zetu, kwa nini naitwa Sunbella, maana yake nini? Tukafanya research yote, tukajua kuna makorokoro mengi tunatakiwa kudili nayo. Tukasema tutadili na haya madude kabla hatujaanza kumtumikia Mungu. Tukianza kumtumikia Mungu haya madude yatatutesa mbeleni. Tukadili nayo, Mungu akatusaidia, akatufungua. Sasa hivi tunamtumikia Mungu kwa urahisi kabisa. Lazima we mwenyewe uchukue hatua za kutamani kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwa nini napitia hapa. Sasa tunapokufundisha hivi tunakusaidia kukuonyesha kwamba hebu jaribu kuangalia hapo, hebu jaribu kuangalia hapo, hebu jaribu kuangalia hapo. Ukiangalia, na Mungu ni mwaminifu sana. Ukisimama kwenye maombi ukiwa unamaanisha, uwepo wa Mungu ukija una hit direct kwenye lile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuna hayo maombezi Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Na sisi tutaongeza timu, tutakuja na timu kubwa zaidi kwa sababu tunajua shughuli ambavyo itakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo jipange, kama unaweza kuomba, omba. Njoo kwenye hizi siku tatu, una issue zako, umekwama kwenye eneo la kazini, tafuta ka kitu chako, ka kitambulisho chako, wakati wa kuomba kashikilie. Kuwa mjanja kwenye mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Una ardhi unashindwa kujenga, chukua ka udongo kidogo kadogo, njoo nao kwenye maombi. Wakati tunatamka ule udongo hapo, maana ile ardhi ya kwako iko hapa. Baraka zinapoachiliwa hapa zinaenda huko. Sasa sio kama unauza maji uje na sim tanki. Tafuta kasimbo. Bwana Yesu asifiwe. Umekwama kwenye mahusiano, tafuta kasimbo. Tafuta kasimbo kamoja, njoo nacho. Huwezi jua, inawezekana ndani ya hizi siku tatu ndo muujiza wako ulipo, ndo majibu ya maombi yako yalipo. Kwa sababu tunaamini sisi Mungu ametupush kufanya hili kwa sababu kuna watu wanatakiwa kupokea vitu vyao. Jina la Bwana libarikiwe. Simama hapo ulipo. Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno, alafu pia tutaenda kutoa sadaka. Lakini wakati wa sadaka natamani uishikilie tu sadaka yako, afu nitakuongoza kwenye maombi maalum ya kumsihi Mungu kwa habari ya wiki ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Yes, shika kabisa sadaka yako. Funika macho tuombe. Mungu tunakushukuru. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya maarifa haya ambayo unatupa. Wewe ni Alfa lakini pia ni Omega. Wewe ni mwanzo lakini pia ni mwisho. Leo hii tumejifunza namna tuwe hawa jamaa wanavyofanya kazi. Tunajua wewe una nguvu kuliko wao, na ndio maana tunaangalia namna gani ambavyo Mungu utatupa hayo maarifa tuweze kuwa defeat kwenye maisha yetu, kwenye kila eneo ambalo tumepigwa, kwenye kila eneo ambalo tumepata shida, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama, tumeshika sadaka zetu siku ya leo. Mungu, tunashukuru kwa ajili ya kila ulichokifanya, lakini Mungu tunatamani kuweka agano na wewe kwa habari ya wiki ijayo, kwa habari ya hizi siku tatu zilizoko mbele yetu. Fuatiliza hii sala nitakayosema. Sema, E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, mkononi mwangu nimeshika hii sadaka, nimeshika hii sadaka, ikiwa ni ishara ya kukushukuru, lakini pia ikiwa ni ishara ya agano na wewe
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, mikononi mwangu nimeshika hii sadaka, nimeshika hii sadaka ikiwa ni ishara, lakini ikiwa ni ishara ya agano na wewe
kwa habari ya wiki ijayo.
kwa habari ya wiki
Ninajua kabisa Bwana, kuna kitu kikubwa unachoenda kukifanya, na mimi hapa nikawe ni mmoja nitakaopokea kile ambacho umekikusudia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ninajua kabisa kuna kitu kikubwa unachoenda kukifanya, nikawe ni mmoja nitakaopokea kile ambacho umekusudia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu utathibitika.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utathibitisha chochote kinachonifuatilia,
Chochote kinachonifuatilia, hata kama hakikuwahi kuonekanika kwa miaka mingi, kwenye hizi siku tatu nitakazoenda kukuomba, Roho Mtakatifu ukanifungue.
hata kama hakiwahi kuonekana kwa miaka mingi, kwenye hizi siku tatu nitakapoenda, Roho Mtakatifu ukanifungue.
Ninasimama pia kwa ajili ya familia. Siku hiyo Bwana utakapokuwa ukipita, isiwe tu kwa ajili yangu, iwe kwa ajili ya familia yangu, katika jina la Yesu. Popote nilipokwama nikapate upenyo, popote niliposhindwa nikauone ushindi. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu utafanya, maana tunajua haya yote yatakayotokea si kwa sababu ya mtumishi, wala sio kwa sababu ya huduma, ni kwa sababu wewe Bwana Yesu umekusudia hilo, na wakati uliokubalika ni sasa. Asante Bwana Yesu kwa sababu utatufanikisha. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, wote tuseme amen.